Novemba mosi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemkabidhi cheti cha ushindi wa urais kwa muhula wa pili Dr. John Pombe Magufuli baada ya ushindi mnono aliopata dhidi ya wagombea wengine 15 waliokuwa katika kinyang'anyiro hicho. Baada ya kukabidhiwa cheti, Rais mteule Dr. Magufuli alizungumza na umma na hizi ndizo kauli tano alizozitoa. Rais Magufuli alianza kwa kusema,
Kwa moyo wa dhati kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kumchagua makamu wangu Mama Samia, ambao utakuwa ni mwisho wetu, kipindi cha pili cha mwisho. Nawashukuru pia kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hakika mmetupa ushindi mkubwa sana ambao umetuachia deni kubwa sana. Kwangu mimi nakiri nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Ninamuomba sana Mungu anisaidie pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii ya pili ya uongozi wetu tuweze kutimiza haja za Watanzania waliotuamini, kwa sababu kwangu na kwa wenzangu hili ni deni kubwa. Imani walioionyesha ni kubwa sana. Kupata asilimia 84.4 ni imani kubwa sana kwa Watanzania, na nasema kwa dhati nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Imani yao nitaitimiza kwa kufanya kazi sana usiku na mchana.
Akaongeza kuwa,
Ushindi huu sio wangu wala si ushindi wa chama changu peke yake cha CCM, ni ushindi wa Watanzania wote. Aliyenipigia kura na hata ambaye hakunipigia kura. Na napenda kutumia fursa hii kuwaahidi Watanzania wote kuwa nitawatumikia bila kujali mahali wanapotoka ama tofauti zetu za dini, kabila, rangi ama itikadi zetu za chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote.
lakini tatu aligusia,
Napenda pia niwashukuru wagombea wenzangu wote kwa kushiriki vizuri sana kwenye uchaguzi. Mlitekeleza haki yenu ya kikatiba na kidemokrasia. Lakini pia nawashukuru kwa kutupa ushindani wa kutosha. Mmetusaidia kufahamu nini Watanzania wanataka. Nawashukuru na kuwapongeza pia kwa kukubali matokeo na kuja kushiriki hafla hii. Hii ni ishara ya kukomaa kwenu kisiasa. Hongereni sana. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sisi sote ni Watanzania, na katika hilo napenda kuahidi kuwa nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunalisukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayana chama.
nne akaweka msisitizo,
Kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha ukomavu wa siasa na utulivu mkubwa sana katika kipindi chote cha uchaguzi. Ukiondoa matatizo machache yaliyojitokeza, tulianza na kulikamilisha kampeni kwa usalama. Tumepiga kura kwa usalama na tumepokea matokeo kwa amani na utulivu mkubwa. Kwa hakika uchaguzi huu umedhihirisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania sio tu tunapenda amani, lakini pia tumekomaa kidemokrasia.
na tano alihitimisha kwa kusema.
Sasa uchaguzi umekwisha. Kilichobaki sasa ni kuchapa kazi.